Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba mahakama imewatendea haki wananchi wa jimbo la Bunda mjini, ile haki yao ya msingi ya demokrasia ambayo walifanya katika uchaguzi mkuu wa 2015 na kunichagua mimi Ester Bulaya kuwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini, wa kwanza mwanamke katika historia ya jimbo letu na mkoa wetu wa Mara. Kwa hiyo mahakama imedhihirisha kwamba ule ushindi ulikuwa halali 100% na tumewashinda katika vipengele vyote. Lakini kikubwa ni shukuru tu kwa hiyo haki kutendeka, kwa sababu ingekuwa ajabu mbunge aliyeshinda kwa zaidi ya kura 10,000 ambaye ameshinda kata zote 14 katika vituo 190, nimeshinda zaidi ya vituo 186. Kama mshindani wangu nilimwachia vituo viwili au vitatu, na ambavyo alivyonizidi ni zaidi ya kura 9, 22, something like that. Alafu leo mahakama iseme kwamba mimi nisingekuwa mbunge halali, kwa kweli wanabunda wangesikitika sana, kwa sababu wamenipa imani hiyo, na ni wote wazee, vijana, kina mama, wote waliungana na kuona kwamba mbali ya kwamba umri wangu mdogo, mbali sikuwa na kitu, lakini wakasema no, this time Bunda tunahitaji sauti yetu, atutetee binti yetu Esther Amos Bulaya. Kwa hiyo kikubwa mimi nawashukuru, na sasa hivi tu niendelee tu kuambia kwamba ndani ya miaka miwili tumehangaika na kesi. Nadhani hii ni rufaa ya tatu. Tulishinda kwenye pingamizi, akakata rufaa, mahakama kuu ikaamua isikilizwe upya, tukashinda kwenye mahakama kuu, na leo mahakama ya rufaa imeshinda. Kwa hiyo ushindi wa tatu kwenye kesi moja ya uchaguzi sidhani kama imeshawahi kutokea. Na kwa hiyo ndio maana nasema kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna haja pia ya kuishukuru mahakama kwa kutenda haki. Lakini kikubwa pia ni washukuru sana sana wananchi wangu wa Bunda mjini kwa kunitia moyo. Labda tu ninachoweza kusema sasa hivi, tuangalie katika kuhakikisha tunapeleka maendeleo ya kweli katika jimbo letu. Na ninapozungumzia wananchi wangu ni pamoja na babangu Mheshimiwa Stephen Wasira, maana mimi ndo mbunge wake, either anataka au hataki, tu focus katika kuhakikisha tunapeleka maendeleo ya kweli. Na mimi nitakapokwama, kwa sababu ye ni mtu mzima, nitafika nyumbani kwake kumuomba ushauri, kwa sababu umoja ni nguvu, ni utengano ni udhaifu, na wote tunahitaji maendeleo ya kweli katika jimbo la Bunda mjini yapatikane, kwa sababu ninachoamini uongozi ni kupokezana vijiti. Hata kama kijiti ninacho mimi, yeye kwa experience yake, kwa yale ambayo alidhani nini ambacho mimi natakiwa nifanye, au yeye alifikiri angeyafanya, asisite kuniambia kama mwakilishi wake, mimi niko tayari kushirikiana naye kama baba yangu, lakini kama mwananchi wangu. Mimi sijawahi kuwa na tofauti naye kwa sababu yeye ni mtu mzima, ana umri mkubwa like kupita hata baba yangu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nikikutana naye namsalimia. Sasa ukimsalimia yeye kama anaitika au haitiki, hiyo ni kitu kingine. Lakini ni ile tu kwamba sisi wengine tumetoka kwenye familia ya kawaida. Unapoona kwamba kuna gap nyumbani kwenu katika kuhakikisha maendeleo yanapatikana, kama binti ambaye umesomeshwa, umekuwa katika mazingira ya kawaida, unaona no, this time nadhani ni wakati muafaka sasa kwa mimi kama kijana, kwa mimi kama binti ambayo nimetoka katika hiyo jamii, kuenda sasa kuona kile ambacho nimeona mzee wangu amegota, mimi nisogeze mbele. Sasa ile hamu yangu mimi, ile ari yangu ya kutaka kuwatumikia wananchi wa Bunda, nadhani yeye pia ilikuwa ikimkera, kwa sababu na yeye labda alikuwa anaona bado ana nguvu ya kuendelea kuwa mbunge wa jimbo. Lakini mwisho wa siku tukaingia ulingoni na wananchi wa Bunda wakasema no, pumzika, tumpe binti yetu. Gharama of course sitaki kuzungumzia sana, lakini usumbufu actually, baada ya kuconcentrate na maendeleo ya wananchi wako, unakuta unatakiwa uapie mahakamani na wewe ndio umeshtakiwa. Kwa hiyo unakuta muda ambao ungekuwepo either ofisini jimboni unasikiliza kero za wananchi wako, inakubidi uwe mahakamani kwa kipindi cha miaka miwili. Kwa kweli kama binadamu ni usumbufu kidogo, kwa sababu wananchi wako walikuwa wanakosa ile huduma ya kuwa na mbunge wao kwa muda mrefu.
Mara nyingi unakuta huko kwenye kesi, mara pingamizi hili, mara pingamizi hili. Lakini pia wanasema kesi ni kesi. Kesi inapokuwa mahakamani anything can happen. Sasa kama binadamu lazima utakuwa unafikiria kidogo kwamba why nimeshinda kihalali and then kuna usumbufu wa namna hii, ukizingatia ni kama babu yangu, baba yangu, why asikubali tu kwamba ameshindwa? Maana unaweza ukaenda mahakamani labda umeshinda kwa kura 100, 200, lakini kura zaidi ya 10,000 nadhani kwa mtu mwingine angesema no, huyu wananchi walishaamua sasa, au umeshinda kata si 7 au kwa kata ngapi, lakini kata zote 14 hajaongoza hata kata moja. Kwa hiyo ni kidogo ilikuwa inasumbua kwa sababu muda ambao ungetakiwa ukae ofisini usikilize kero za wananchi au ufanye ziara kukutana na wananchi wako kwenye maeneo mbalimbali, unakuta unatakiwa uwepo mahakamani. Hicho kidogo ndo ninachoweza kusema, lakini kwenye swala la maendeleo, maendeleo yanaendelea kama kawaida. Yaani unajua wakili mwenyewe wakili mwenyewe ni Tundu Lissu. Sasa Tundu Lissu sio spoti spoti. Kwa hiyo wewe ukishamuona wakili mwenyewe tu ni ghali. Sasa huo mkwanja utakuwa kiasi gani? Kwa hiyo mimi naomba tu hiyo hiyo kwenye mabano, sitaki kusema sana, lakini gharama tu sio kwa wakili. Lakini unapozungumzia kusafiri, ule muda wote wa kesi inapoendelea, na Esther, wewe pia una watu wako ambao wanakuzunguka. Obvious pia lazima wawepo, wahakikishe wanakusapoti kama mko Musoma, mko wapi, watalala pale, something like that. Kwa hiyo ni mkwanja mrefu kidogo. Wewe jua zaidi ya milioni 100. Kwanza kutoka moyoni. Unajua kama kitu umeshinda kihalali, mimi 100% nilisema hata kama kuna chochote kitakachotokea, moyo wangu mimi utakuwa una amani, kwa sababu najua nilishinda, ninayo matokeo, wananchi wangu walipiga kura. Yaani hata ukiniambia Esther lete leo matokeo yako, kura ambazo nimepata ndizo hizo ambazo nizo nazo, nimezifungia nyumbani. Yale na ni makaratasi ya serikali, zile kopi zile, kwamba hizi hapa, zingine wanazo tume ya uchaguzi. Kwa hiyo yani hata kama leo mahakama isingenipa ushindi, mimi tayari wananchi wangu walishanipa ushindi. Ningelala kwa amani kabisa. Ila kama binadamu ungesononeka kwamba why haki haikutendeka, na kama unavyojua mahakama ya rufaa ndio ya mwisho. Kwamba huwezi tena kwenda mbele zaidi, labda tu ya kuomba review, na sidhani kama inasaidia sana. Kitu ambacho sitokisahau, tulinivoshinda pingamizi la awali, alafu mzee akakata rufaa. Sasa wakili wangu mimi alikuwa na mambo mengi, kwa hiyo alikuwa na kesi nyingi. Sasa tukawaza tufanyeje, je, aende kwenye pingamizi au aende kutetea wabunge wengine ambao kulikuwa na hearing. Kwa hiyo akawa anaenda kwenye hearing. Sasa mwisho wa siku kesi ikasikilizwa kwa upande mmoja, alafu mahakama ikaamua kuirudisha mahakama kuu. Kwa hiyo kisaikolojia wasema, naenda kupigwa nini? Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba baada ya pingamizi kumshinda kwenye pingamizi, alafu mahakama ikasema irudi, kwa sababu mahakama ilifuta kwa mbali ya vigezo vingi kwamba wale wapiga kura hawana mamlaka ya kufungua shtaka, walikuwa wanataka mwenyewe sasa afungue, kwa sababu ndo tulichowekea pingamizi, na wakili wangu alisema nyie pilipili iko shamba inawawashia nini. Lakini hicho pia kitu kingine, niko Musoma siku ambao natoa ushahidi, wakati niko pale kizimbani, kidogo kuna hali ambayo sio ya kawaida ilijitokeza, lakini mimi namwamini Mungu, nilipiga mistari yangu ya Biblia, nilipanda na Biblia mpaka jaji nadhani alinote, akaniambia no, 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 no. Jaji Chocha akaniambia no Esther, acha, hata hapa mahakamani kuna Bible.
Yani hali fulani ambayo si ya kawaida, sijui ni ya ushirikina, I don't know. Na mimi siamini katika mambo haya. Like nilikuwa naona kama giza yani. Yes, alafu kama naishiwa nguvu. Lakini baadaye nikasali, nilipokuwa pale kwenye kizimba, nikachukua Biblia, nikapiga zaburi kabla kesi haijaanza. Sasa jaji wakati anaingia na mimi nilikuwa nimeshika Biblia, akaniambia no, kuna Biblia ya mahakama hapo. Kwa hiyo nikampa msaidizi wangu, nilichofanya tu nikachukua maji yangu ya baraka nikajipulizia, nikasali kimoyomoyo, nikaendelea na kutoa ushahidi. Mimi kwanza sina huruka ya kumchukia na mheshimu, na mheshimu sana kwa sababu nikisema simheshimu mimi ndo nitakuwa sina nidhamu, kwa sababu amenizidi umri, ni zaidi ya babu yangu. Mimi sijawahi kumchukia, na hata ukifuatilia nyuma yeye ndo alikuwa akinichukia mimi, akiona kama mimi naenda kumharibia. Kumbe mimi no, mimi nilikuwa naangalia maendeleo ya wananchi walio wengi kuliko mtu mmoja. Hivyo hivyo kama Esther perform, atokee mwingine ani challenge, twende ulingoni ili apatikane mtu proper zaidi, ili mwisho wa siku wananchi wa Bunda, Tanzania ipate wawakilishi ambao wako committed, wawakilishi wanaoguswa na matatizo ya wananchi. Kikubwa ninachoweza kuambia, kwanza mbali tu ya usumbufu wa muda wa kwenda mahakamani, lakini kazi zangu kama mbunge zilikuwa zinaenda vizuri tu, kwa sababu uwakilishi wangu ulikuwepo, lakini kama mbunge mzoefu, kwa sababu nilikuwa mbunge wa viti maalum na sasa wa jimbo, kwa hiyo nilikuwa najua nini ambacho natakiwa nifanye ni balance kuhakikisha wananchi wangu wa walau basi hata kama watakuwa wananikosa pindi ninapokuwa mahakamani, lazima huduma zao wanaendelea kuzipata. Kwa sababu mimi ofisini kwangu kuna wasaidizi kama watatu. Pindi ambapo mimi niko mahakamani, ingawa wengi wanapenda wakuone wewe mbunge wao, wasikutane na katibu wako, lakini bado zile huduma, ziara, wale wasaidizi wangu walikuwa wanaendelea kuzitoa kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi mimi na focus katika kuhakikisha nawapelekea maendeleo, na ukiniuliza kitu gani kinachoniumiza kichwa nikilala nikiamka, ni shida ya maji safi na salama katika jimbo la Bunda mjini. Na hivi natarajia kupitia mfuko wa jimbo wa fedha zinazokuja nitenge takribani zaidi ya milioni 20 kuhakikisha zile kata 7 zote za jimbo langu ambazo tuhakikishe tunaweka miundombinu mipya. Tayari nimeshapata watu wa idara ya maji ya pale kwenye mamlaka ya mji wameshanipa mchanganuo ni kiasi gani zinahitajika. Kwa hiyo kikubwa changamoto ni miundombinu ya zamani. Kwa hiyo nitatenga zaidi ya milioni 20 kuhakikisha hiyo changamoto inaondoka, walau uingie katika historia kwamba kuna wengine walianza, lakini basi wewe hata kama hujamaliza kwa kiasi kikubwa umempunguza tatizo la maji safi na salama. Utamkomboa mama ambaye ndo anahangaika kwa kiasi kikubwa, utamkomboa kijana na utamkomboa watoto ambao wanakosa huduma maji safi na salama. Sometimes operation hazifanyiki kwa sababu tu hakuna maji hospitali. Unakuta wananchi wanaenda na maji kwenye ndoo hospitali kwa sababu hakuna maji safi na salama. Kama mwakilishi, kama mama, kile kitu kwa kweli huwa kinaniumiza sana. Kwa hiyo nitafurahi siku moja tatizo la maji Bunda likiisha.